Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tumeleta zawadi kidogo kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Tulia. Amewakumbuka ndugu zetu kwamba hakuwa na chochote, lakini japo kidogo aweze kutoa kama zawadi kwa kipindi hiki cha mfungo. Ni iftari kidogo ambao ameomba ifike japo kwa wale watu ambao wana mahitaji kidogo, ni magumu kupata iftari. Kwa hiyo wapate kidogo kidogo tu, sio kubwa, lakini watapata kidogo kidogo. Ziko box 13 na ndani ya boxi kuna mchele kilo 5, maharage kilo 5, unga wa ngano kilo 5, sembe kilo 5, sukari, mafuta pamoja na tambi. Kwa hiyo tutaona tu namna ambavyo tutaweza kuvigawa, kwa sababu watu najua ni wengi, lakini tutatumia busara kwamba nani vitagawanywaje, sio kwamba boksi labda atapata mtu mmoja, hapana. Tutagawana na kile ambacho tutapata kidogo. Tunaomba muone tu kama zawadi kutoka kwa mheshimiwa, hakuwa na kitu kikubwa zaidi. Pamoja na mchele kilo 100 pia tumeleta. Lakini zawadi hizi tumeanzia kwa ndugu zetu wa pale Kiwila, na wenyewe tumewapatia kama hivi hivi, tukasema kidogo hiki pia tufikishe hapa nyumbani. Lakini pia ziko tende boxi 7, nafikiri na zenyewe tutaweza kugawana kidogo kidogo. Hiyo ndo zawadi ambayo tumekuja nayo kama Tulia Trust kwa niaba ya Daktari Dr. Tulia. Kwa hiyo tunaomba tuwakabidhi tu hivyo vichache na muone tu ni sehemu ya zawadi ambayo ameitoa leo. Asante.
Takbir! Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama kwa jina ninaitwa Ustadhi Khalidina Suleiman Mbaa. Tuko hapa tunashukuru, tumepokea wageni wetu hapo, wametuletea iftari ambayo imetoka kwa Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu. Kwa kweli tunayo furaha na tunashukuru, na Mwenyezi Mungu amjalia sana mama yetu Naibu Spika kwa hiki anachokifanya, kwani ni kitu kikubwa sana anachokifanya, na tunashukuru sana kwa kutuenzi sisi sasa Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunashukuru sana, asante.